Giant team, giant club kwenye nchi yetu.
Vikombe, vikombe, klabu kuwa na vikombe.
Top scorer wa ligi kuu ya nchini Senegal.
Pia ni mzuri sana akitokea pembeni.
Ni siku nyingine nzuri kwelikweli kwako wewe mtazamaji wa FGA TV, lakini pia mtazamaji wa kipindi chako pendwa cha michezo cha Sports Recap. Karibu sana tunatazama yale yote ya kimichezo ambayo tumekuandalia hapa hapa. Kama ilivyo kawaida, mimi ni Cape Benedicto, mwenzangu ni Joakim Moshi. Tupo hapa kukuletea taarifa nzuri kwelikweli za kimichezo. Kubwa zaidi hapa nyumbani tumekuandalia stories juu ya usajili na ambavyo hali inaendelea kwenye usajili kwenye hizi timu za ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Basi kuna habari gani? Basi tupo hapa pia tumekuandalia habari nzuri kwelikweli kwa magiant wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Salia hapo hapo, karibu sana. Mheshimiwa, mambo vipi mzee?
Da, mambo fresh.
Mzima upo?
Da, Mungu ni mwema.
Mambo yanaenda?
Da, mdogo mdogo.
Naona.
Mm.
Hivi Mushi, kwa mfano mtazamaji wa FGA TV hii leo labda anapenda kufahamu pia, tukimwambia giant team, giant club kwenye nchi yetu au giant club, tukimwambia hii club ni Giants, ni nini azingatie ili kufahamu kwamba klabu hii ni Giant?
Naam. Yeah. Vikombe, vikombe, klabu kuwa na vikombe. Kwa maana utamwambia hii klabu ni giant, atakwambia twende kwenye kabati lako tuangalie historia yako, umetoka wapi, umefanya nini, umepata nini. Ya, akishajiridhisha hapo ndo unaweza tukasema hii klabu ni kubwa. Ila unasema hii klabu kubwa afu una kabati lako ni jeupe, wewe bado sio timu kubwa. Yeah.
Kwa hiyo
Sababu hata Madrid tunasema ni klabu ambayo inaongoza kwa makombe barani Ulaya, tunajua ni kwa nini. Ukienda kwenye kabati lao limependeza. Sijui unanielewa. Kwa hiyo ukubwa wa klabu unapimwa na mafanikio pia.
Kwa hiyo hapa kuna tofauti, kuna klabu kongwe na kuna klabu ambayo ni Giant.
Hiyo kongwe yenyewe inaweza kuwa ni giant pia.
Vitu vi tofauti.
Yeah.
Sasa kama haina makombe
Haina makombe, ukongwe wake basi unaweza sometime unaweza ukauongelea.
Yes, sawa, tumekujuza kwamba tupo hapa kuiangalia miamba ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, namna ambavyo wanaendelea na mchakato wa usajili. Tunafahamu hapo jana pia klabu mbalimbali ilitangaza pia juu ya usajili. Tukianza pale ndani ya klabu ya Azam, bwana Azam pia hivi Azam unaweza tukawataja ni miongoni mwa magiant kwenye nchi yetu au bado? Tukisema tutaje klabu Giants nne nchini hapa, Azam bado eh?
Azamu hapana, Azam bado.
Sawa.
Kwa sababu Azam ndio mbona inaelekea huko huko.
Hamna shida, kuna Mtibwa naye ni Giant. Sawa sawa. Sawa. Azam bwana ametambulisha mshambuliaji siku ya jana Pape Diallo kutoka pale Senegal ambaye ametoka kwenye klabu ya St.
Naam. Naam. Naam.
Louis ambapo alikuwa anacheza kwenye kwa mkopo akitokea katika of course.
Naam. Generation FC. Yeah.
Yeah, top scorer wa ligi kuu ya nchini Senegal ndani ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, na Azam ndiyo ambayo ameweza kuinasa huduma yake.
Naam. Naam. Naam.
Balaa jingine hili ndani ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara.
Ya, sahihi. Pape Diallo ni mchezaji mzuri, ni striker mzuri, na ukijaribu kama ukipata muda wa kumfuatilia, ni wale aina ya mastriker wa kisasa, sio wale mastriker wa kusimama. Ni mtu ambaye anaweza kaja chini akachukua mpira, ni mtu ambaye one against one, chochote kinaweza katokea.
Yeah.
Na pia nimejaribu kumfuatilia, ni mzuri sana akitokea pembeni, sijui unanielewa. Kwa hiyo mastriker kama hawa ndo mastriker ambao wanahitajika kwenye mpira wa kisasa. Na kwenye ligi yetu unajua Azam FC mara nyingi wameleta washambuliaji wengi kutoka Senegal hata nje, washaenda kuleta striker kutoka hadi Amerika, lakini hajawapa kile ambacho wanahitaji.
Kutoka Senegal unajua.
Ila kwa huyu Pape Diallo mi naona Azam wanaweza kuwa wamelamba dume.
Okay.
Yeah.
Sawa, Azam wanaweza akawa amelamba dume. Tunaizungumza Azam ambayo msimu huu itakuwepo katika mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Nikitazama usajili wao umeshiba na technical bench pia imeshiba pia chini ya mwalimu Florent Ibenge, raia wa Kongo huyu ambaye ni mwalimu mwenye CV kubwa pia kwenye mpira wa Afrika.
Yeah. Yeah. Sahihi. Sahihi.
Bila shaka Azam wanataka kutuonyesha sura ya tofauti katika msimu huu.
Azamu kwa safari hii, yani wasipochukua chochote au wasipofika hatua yoyote kwenye michuano ya kimataifa, yani watakuwa na deni kubwa sana. Yani kama hata bosi anaweza kaiuza timu, bora iuze.
Mwekezaji
Kwa maana gani? Ukitaka kuangalia wameweka uwekezaji mkubwa kuanzia kwenye benchi la ufundi. Umemzungumzia mwalimu Ibenge. Sidhani kama atakubali yeye mwenyewe karia yake ama sifa yake ije chafuke ndani ya Azam FC.
Okay.
Tunajua sehemu alizopita, kazipa timu mafanikio na watu wameona, sijui unanielewa. Tukirudi sasa kwenye timu yenyewe safari hii kuna watu wamerudi wafia timu.
Of course, yeah.
Tunamzungumzia Ninja, sijui unanielewa, Himid Mao karudi. Tunamzungumzia Aishi karudi. Unazungumzia usajili bado Faisal haijulikani kama Una Akaminko, sijui unanielewa, una wakina Pascal Msindo.
Sawa.
Kwa hiyo unaona kabisa ni Azam ambayo ni timu ambayo tayari ishakomaa. Sasa wakija tena yaani wasipotoa kile ambacho mashabiki ama mabosi wanatarajia, watakuwa na deni kubwa sana.
Wanatarajia.
Wanaongezewa watu pale juu. Una Nado sasa hivi karudi kwenye form, tunaona anavyosaidia timu, wakina Saduni wanaletewa mtu kama huyu Pape Sopo amerejea.
Of course, katika ubora mkubwa sana. Sop pia amerejea pia.
Kwa hiyo unaona ni Azam ambayo tayari imeshashikamana. Ukirudi kwenye benchi la ufundi ndio unaogopa kabisa. Kwa hiyo Azam FC wana deni kubwa.
Yeah.
Yep.
Azam inatisha kwa kweli.
Naam.
Ukizungumza hivi, inatisha.
Yani sasa yani safari hii kuna mwalimu mkubwa ambaye watatisha zaidi.
Matatizo yanaanza ligi ikianza, ndio hapo matatizo yanaanza. Watatisha zaidi.
Yaani unapomuongelea Ibenge, yani umeiongelea Afrika. Yep. Kwa hiyo Azam FC wana kazi.
Sawa. Tusubiri muda utafika.
Naam.
Yanga wametangaza kumwongezea mkataba Azizi Andambwile.
Ni sahihi.
Licha ya kwamba alikuwa hana msimu mzuri sana, lakini pengine Yanga wameona kitu cha tofauti. Nini ambacho Yanga wamekiona ambacho Azizi anaweza kukiongeza kwenye klabu ya Yanga?
Azizi kwanza ukitaka kuangalia age yake na miaka 25. Kwa hiyo unaona kabisa bado ana energy.
Age sio shida.
Nisikilize kwanza ndugu yangu.
Ndio,
Age sometimes ina matter. Ya, kwa sababu gani? Ingekuwa labda na miaka 30, unaona kabisa msimu uliopita hajakupa kile ambacho ulikuwa unakihitaji. Sidhani kama Yanga wangempa miwili tena. Kwa hiyo wameona kwanza age yake miaka 25, alafu ni mtu ambaye sio kwamba anacheza tu kiungo mkabaji. Tumeona kuna mechi ile na dhidi ya Tabora United alirudi nyuma akacheza.
Cheza kama beki.
Yes, umeelewa?
Lakini yalotokea tunayafahamu.
Kwa hiyo tuachane na hayo. Kwa hiyo unakuja kuangalia Yanga Africa, Mkude kaondoka.
Endelea.
Sijui unanielewa? Aucho kaondoka. Sijui unanielewa? Kwa hiyo kabaki nani pale? Usimtegemee Abuya peke yake. Umemleta Balla Conte, ni binadamu, anaweza kapata majeraha.
Conte pia yupo. Lakini pia kuna Casemiro yule kutoka Zanzibar.
Casemiro bado umri wake ni mdogo.
Mtu
Una Zanzibar unawajua, kuna mechi fulani unaona kabisa hapa wanahitajika watu wenye roho ngumu. Mudathir mwanzoni wakati anakuja ulikuwa unaona ni mtu alikuwa wa kawaida, la sasa hivi baada ya kubadilika kaona kumbe mpira sasa hivi unahitaji hivi, akabadilika. Ila unawasemea wakina Casemiro bado wanahitaji muda wa kupewa, ni watoto wadogo. Pale pale kuna kijana yupo, unadhani unamjua, ila bado hapewi nafasi. Kwa hiyo kwa Yanga kumuongezea Andambwile miwili, mimi naona ni sahihi, kwa maana bado anazijua njia za Yanga, ni mzoefu, kashacheza pale, ila na msimu uliopita kilichomwangusha Andambwile ni majeraha. Ya.
Sawa, tutashuhudia pia nini ambacho Azizi Andambwile ataweza kuofa akiendelea kusalia katika klabu ya Yanga.
Na
Tunafahamu pia usiku wa kuamkia leo pia Simba alitangaza mchezaji wa pili, Alassane Kante.
hawapoi. Kante, yeah.
Huyu ndo yule Moses Caicedo ambaye alikuwa anasema? Ndo huyu.
Ya ndo na ya naona ndo huyu, kwa sababu hata ukiangalia jinsi anavyocheza ni kama Caicedo, tofauti tu ni mili na ligi.
Haya majina haya baadaye tutapeana lawama ligi ikianza moshi hapa.
Yaani katika soka letu la Tanzania tumekuwa ni watu ambao tunawapa majina makubwa sana wachezaji wa kigeni.
Yeah.
Sio tu huyo nani umesema Caicedo, kuna watu, kuna vyuma mwenyewe mpaka unasikia kweli Fabregas yuko Tanzania, sijui nani yuko Tanzania.
Of course, yeah. Kwa Tanzania, of course, yeah.
Kwa hiyo ni kawaida, pia inawapa kama morali fulani ya.
Morali fulani. Ya Simba bila shaka katika eneo la kiungo wameondoka wachezaji wengi sana akiwemo Augustino Okejepha, lakini pia tunafahamu Fabrice Luamba Ngoma naye pia ameondoka.
Ya sahihi. Ya Mavambo.
Yes, tumemtaja pia hapo Mavambo, lakini pia tunafahamu ya kwamba yupo Yusuf Kagoma ambaye amesalia, Kante pia ameongezeka.
Ya. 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 Na.
Ujio wa Kante bila shaka unatarajia ni mchezaji ambaye ataingia kwenye kikosi moja kwa moja au tusubiri usajili uishe kwanza?
Ya, kwanza hapana, hapana. Yaani mimi namuona Kante Alassane akiingia moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza. Kwa maana gani? Ukitaka kumwangalia yeye na Kagoma ni viungo, ila uchezaji wao ni tofauti. Kagoma ni mtu ambaye hatoki shimoni, sijui unanielewa. Afu Kagoma sio mtu ambaye anapiga. Ukitaka kuangalia Kante ni mchezaji ambaye ni wa midfielder wa sasa hivi. Ina maana ana uwezo wa kupiga, ana uwezo wa kupunguza, afu pia ni mzuri kwenye mipira ile ya yani wanasema volley. Yaani nikimwangalia ananikumbusha ule Mkude ambaye alikuwa kwenye ubora wake. Sijui unanielewa. Kwa hiyo naiona Simba ambayo itakuwa na watu wenye utimamu katikati. Ukimweka Kagoma, ukimweka na Kante, ni watu ambao ni sahihi kwa sababu hata uchezaji wao ni tofauti pia.
Yeah. Sawa, bila shaka pia hapa ni nyumbani ambapo utaendelea kupata dondoo nyingi kweli kweli za usajili hapa nyumbani Tanzania kama ambavyo tumefanya katika siku hii ya leo. Nikusii tu wewe endelea kuwa nasi katika Sports Recap ndani ya FGA TV. Hapa tunafika tamati katika habari za kitaifa. Mimi ni Kepo Benedicto, mwenzangu alikuwa ni Joakim Moshi. Bye bye.